Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kama tulivyokwisha kukwambia, wiki hii tupo ndani ya studio za Huduma ya Ukombozi kwa ajili ya kuzungumza machache yale mengi yaliyotendeka siku ya jana pale kwenye Huduma ya Ukombozi, ikiwa ni siku ile ya Jumanne. Jana tumeona mambo mengi yakiendelea, lakini siko peke yangu ndani ya studio hizi, niko na mtangazaji mwenzangu Dr. Imani Michael. Lakini kabla sijaendelea, nimkaribishe.
Naam. Naam, asante sana mtangazaji mwenzangu Enoch Akio, na kama ulivyomwambia mtazamaji anatufuatilia kwamba kipindi hiki ni kipindi cha Meza Huru, na leo Jumatano tarehe mosi mwezi Novemba, umesalia mwezi mmoja kuhitimisha mwaka huu 2023. Panapo majaliwa, basi mambo yatakuwa mazuri zaidi, na tutaendelea kukushukuru wewe mtazamaji ambao umekuwa na Huduma ya Ukombozi TV kwa kipindi chote hichi mpaka tunapoelekea ukingoni mwa mwaka huu. Hakika Mungu aendelee kukutendea makuu na aendelee kukupa nguvu na aendelee kukutendea miujiza na ukaone namna ambavyo Mungu wa Huduma ya Ukombozi chini ya mtumishi wake Prophet Rabiel Akio anavyotenda makuu na amekutendea najua katika mwaka huu. Kubwa zaidi Enoki, tunazungumzia kuelekea hitimisho siku ya kesho, hitimisho ya kongamano ambayo ilikuwa ni kongamano ya wa mwanamke na uzao wake.
Ya ukombozi wa mwanamke na uzao wake.
Tuliona Alhamisi iliyopita Enoki, kongamano limeanza, tukaona jinsi ambavyo Mungu amemtumia mtumishi wake Prophet Rabiel Akio kufungua watu waliokuwa katika vifungo mbalimbali, kufuta laana, kufuta maneno mabaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa jana tuliona pia, tulishuhudia, na kama mtazamaji anapotazama chini ama anapotazama kupitia kipindi hiki ataona video zinazopita hapo ni mambo yalikuwa yametokea siku ya jana.
Ndiyo.
Yametokea mambo makubwa sana mtumishi wa Mungu Enoki Akio pale ukumbini, jinsi ambavyo mtumishi amefuta maneno mabaya yaliyonenwa, wametamkiwa maneno ya ulimi, yale maneno mtu unakuta tu Enoki amekutamkia jambo ambalo limekuja kuleta fedhea katika maisha yako, limekuja kuharibu maisha yako.
Kwa watu waliokuwa wametamkiwa.
Na mtumishi wa Mungu amekuwa always akituambia kwamba tuhakikishe kwamba pia tunaepukana kutamkiwa mambo mabaya na watu.
Na alitoa nafasi ya kuuliza maswali. Tuliona jinsi watu wa Mungu walivyoulizwa, na katika maswali yale nilijifunza mambo mengi sana.
Ndio.
Kumbe kwenye hii dunia unaweza ukatamkiwa maneno mabaya bila wewe mwenyewe kujua.
Kabisa.
Mzazi anaweza kalitamka akiwa kwenye hali ya hasira, lakini kumbe ardhi tayari ilishaandika na mbingu zikasikia. Na tuliona jinsi watu walivyopata nafasi ya kuulizwa maswali na wanamuuliza mtumishi wa Mungu maswali.
Ndio.
Tuliweza kuona kwa mfano, kuna dada alisema mama yake alimtamkia kwamba hatolewa, hatopata mume sahihi.
Hatupata mume, ndio.
Nafikiri jana tuliona kwenye unabii jinsi yule binti alivyofunguliwa kwenye unabii ule.
Na nafikiri pia mtazamaji anatazama kupitia video hii, anatazama hapa, anaona, atakuwa anaona kile ambacho jana kilikuwa kinatokea Enoki ukumbini.
Nafikiri tumeona watu wengi wamefunguliwa kuwa na mtumishi wa Mungu alisimama kidete kuhakikisha kwamba anafuta kila neno ambalo lilitamkwa la laana juu ya maisha ya watu ambao walihudhuria ndani ya Huduma ya Ukombozi.
Ndio. Ndio. Sasa Enoki, yote hayo yalitokea jana na wiki iliyopita, lakini kesho Alhamisi kutakuwa na hitimisho, kishindo cha hitimisho la kongamano la ukombozi wa mwanamke na uzao wake.
Kubwa kubwa. Na uzao wake.
Mtazamaji, usije ukakosa, kama alivyozungumza mtumishi kwamba kesho ndo tarehe 2 ya kufuta laana. Kuna watu wametamkiwa laana Enoki, kuna koo zina laana. Unakuta watu kila siku wanakufa na sukari, wengine wao wanakufa na ukimwi, wanakufa na pressure. Yani unakuta baba mdogo kafa na pressure, baba mkubwa kafa na pressure, shangazi kafa ule ule.
Ugonjwa ni ule ule.
Sasa hiyo ni laana.
Ni tamko, tamko na
Ndio. Kuna watu walitamka laana hiyo na pengine hawapo duniani kwa sasa, lakini mtumishi wa Mungu amesema kesho ni siku, na ndio maana pia mtumishi ameagiza sadaka maalum kwa ajili ya kufuta
Naam dokta, naam, imekuwa exactly zaidi.
kwa ajili ya kufuta maneno mabaya, laana zote zilizotamkwa juu ya kizazi chako.
Yale maneno yote.
Twende mtazamaji, tukatazame kile kilichotokea siku ya jana. Mimi naitwa Ivan Michael, mwenzangu ni Enoch Akio. Tukutakie tu kila laheri na tukutane kesho. Kesho kutakuwa na nafasi nzuri ya kuuliza maswali. Andaa maswali yako ya kutosha, wahi mapema. Kesho katika siku mtumishi ataanza mapema ibada. Enoki, ni kesho Alhamisi.
Siku ya kesho. Na labda dokta, mtangazaji mwenzangu, kuna mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia Ukombozi TV anatamani kuwasili katika Huduma ya Ukombozi, hajajua ratiba ya Ibada ya siku ya kesho kwenye hitimisho.
Naam. Naam.
Natamani pia ungemwelekeza mtazamaji anayetokea Arusha mjini, anayekuja huku anafikaje, lakini pia anayetokea Moshi mjini anafikaje katika huduma ya ukombozi.
Namna ya kufika, mtazamaji, ni rahisi sana. Kama unatokea mjini huko Kisongo, Murombo, Kilombero, wherever, hakikisha unafika pale aidha ni stendi kubwa ama unafika pale stendi ndogo ama Kilombero, panda magari ya kuelekea Maji ya Chai, kisha mwambie kondakta nishushe Sabato. Ukishashuka tu Sabato, muulize mtu yoyote kwanza, utaona maelfu ya watu wanamiminika kushuka na barabara hii, Enoki, ya kushuka kwenda ukumbini. Kwa hiyo huwezi kupotea. Kama unatokea Moshi pia the same, shukia hapa hapa Maji ya Chai Sabato.